Mkoa wa Dodoma umeendelea kuchangamkia fursa baada ya fundi cherehani Evodi Mlingi, mkazi wa mjini Dodoma, kuibuka mshindi wa draw ya 17 ya bahati nasibu ya Biko Ijue Nguvu ya Buku, akijipatia shilingi milioni 20 katika draw ya kumtafuta mshindi iliyofanyika jijini Dar es Salaam, ikiendeshwa na balozi wa Biko Kajala Masanja kwa kushirikiana na mwakilishi wa bodi ya michezo kubahatisha Tanzania Emmanuel Ndaki. Mlingi amefuata nyayo za Ramadhani Hussein aliyekabidhiwa fedha zake wiki iliyopita baada ya kushinda kiwango hicho cha fedha. Meneja masoko wa Biko Good Hope Haven akizungumzia bahati nasibu hiyo baada ya kukamilika kwa draw ya leo, anaeleza.
Kwa jina anaitwa Good Hope Heaven, meneja masoko Biko. Dodoma imechachamaa. Ukiangalia hii ni mara ya pili wanapata kujichukulia ushindi mkubwa wa shilingi milioni 20. Jumatano walichukua, Jumapili wamechukua tena. Yaani milioni 20 ya Jumapili ya leo imeenda kwa Evodi Mlingi, fundi cherehani. Kajinyakulia shilingi milioni 20. Na maana idi yake inaenda kuwa ni tamu, inaenda kuwa ni nono. Kikubwa ambacho nakushauri, bado hujachelewa, Biko hatuishii hapo. Tunatoa tena milioni 20 nyingine Jumatano. Yaani Jumatano inaweza kawa ya kwako. Utatakiwa kufanya.